Nchini Marekani Jumapili hii ni vilio tu kwa sababu mtandao wa kijamii maarufu sana TikTok umeondolewa mtandaoni saa chache kabla sheria mpya inayopiga marufuku jukwaa hilo kuanza kutekelezwa. Ujumbe unaoonekana kwenye programu hiyo kwa watumiaji wa Marekani ulisema kuwa sheria inayopiga marufuku TikTok imetekelezwa na ikimaanisha kuwa huwezi kutumia TikTok kwa sasa. Tuna bahati kwamba Rais Trump ameashiria kuwa atashirikiana nasi kutafuta suluhisho la kurejesha TikTok mara tu atakapoingia madarakani. Ujumbe huo ulisomeka hivyo. Hii inatokea baada ya jukwaa hilo la mtandao wa kijamii kutoa onyo kwamba litazimwa siku ya Jumapili iwapo utawala wa Biden unaomaliza muda wake hautatoa uhakikisho kuwa marufuku hiyo haitotekelezwa. Rais mteule Donald Trump amesema inawezekana sana kwamba atatoa msamaha wa siku 90 kwa TikTok kutoka marufuku hiyo mara atakapoingia madarakani Jumatatu. Watumiaji waliripoti kuwa programu hiyo pia imeondolewa kwenye platform za kupakua applications ambazo ni App Store pamoja na Google Play nchini Marekani, na TikTok.com haikuonesha video zozote. Kuongeza muda wa siku 90 ni jambo linalowezekana sana kufanywa kwa sababu ni sahihi, Trump aliambia NBC Jumamosi. Ikiwa nitaamua kufanya hivyo, labda nitatoa tangazo hilo Jumatatu. Ikulu ya White House ilisema kuwa ni jukumu la utawala unaoingia kuchukua hatua. Hatuoni sababu yoyote kwa TikTok au kampuni nyingine kuchukua hatua katika siku chache zijazo kabla ya utawala wa Trump kuchukua madaraka siku ya Jumatatu, msemaji wa White House Karine Jean-Pierre alisema katika taarifa yake. Sasa sio TikTok pekee ambayo imeondolewa actually nchini Marekani. Kuna majukwaa mengine maarufu kama CapCut. Hii ni application kwa ajili ya kuedit video na yenyewe inamilikiwa na kampuni ya ByteDance na yenyewe pia haipo, imeondolewa. Kuna nyingine inaitwa Lemon 8 nimeona pia na yenyewe pia imeondolewa pamoja na nyingine tena fulani, lakini maarufu zaidi zilizowauma watu ni TikTok kwanza, halafu na CapCut. Sasa vilio ni vingi kwa sasa kwa sababu TikTok Marekani na watumiaji takriban milioni 170, na kwa Marekani content creators wengi walikuwa wanapata kipato sana. Kwa Marekani TikTok inaonekana kwamba ilikuwa imewanufaisha watu wengi sana, lakini pia wale watumiaji wa kawaida ambapo ni sehemu ya starehe pia wao pia imekuwa ni pigo kubwa sana kwa mtandao huo kuzimwa, kuwa shut down. Sasa kuna hizi hapa clips za creators wachache ambao unaona huzuni yao iliyopo kutokana na hatua hiyo kuchukuliwa. Hebu wasikilize uone namna ambavyo hili jambo ni serious sana kwa Marekani.
It's really not fair that like they're banning TikTok, and I know it's dramatic as hell that I'm crying, but I just seen the video of the girl that made the Renegade dance.
How I'm gonna survive. This app was literally supposed to be my way out. So for everyone who's saying, go get a job, go get a job, I am literally working. I have no more time. I work almost every day doing DoorDash, and DoorDash pays $2 a delivery. I Instacart. I have classes Monday through Thursday in person. I have been posting on this app almost every day for 5 years, guys. I have been posting on this app 3 to 5 times every day for the last
Government, I'm never forgiving you for this.
And I'm never going to trust you ever again because you just, like that, took away millions of people's income and livelihood. And who does that?
If we want to talk about criminal behavior, this right here. This is a crime. This is a crime against humanity.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.